Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana katika uwanja wa KMC, Simba Sports Club kuondoka na matokeo mengi sana kwa maana ya goli 6-0. Hili kwako kwa goli zile zote, maana imekuwa ni mara ya kwanza Simba kuingiza goli zile zote zile. Kwako haikutishi kwa design fulani?
Haiwezi kunitisha. Simba kwa matokeo aliyopata jana mimi hainitishi. Kwanza ni matokeo ambayo lazima kuna sababu iliyofanyika, kwa sababu uwezo wa Simba ni mdogo, tunaujua. Uwezo wao ni mdogo sana. Simba anacheza na wale watoto wa ligi daraja la kwanza huko anapata goli ngapi? Juzi tu hapa amecheza na timu ambayo iko ligi daraja la kwanza amepata goli 3. Si ndio? Unacheza na ligi na timu ambayo iko ligi kuu unashinda goli zote hizo. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Kwanza unatakiwa uwajue Dodoma Jiji. Simba wamecheza na wagonjwa.
Kizinga.
Nakwambiaje, narudia tena. Simba wamecheza na wagonjwa.
Ugonjwa watu ulikuwa vizuri kabisa, ulikuwa unapiga pila pila biriani.
Nisikilize, Dodoma Jiji walipata ajali. Dodoma Jiji walipata ajali. Ile ajali walitakiwa wapate recovery ya kutosha, wakae waimarike ndo waje uwanjani. Wewe unamshona mtu goli 6 afu unajitapa nimemfunga mtu goli 6. Umemfunga mtu bado hajakaa sawa, mgonjwa yule pale.
Kuna namna.
Yule kapata ajali, bado wagonjwa wale pale hawajakaa sawa. Hawajarecover afya yao haijakaa sawa, umecheza nao. Mimi nicheza naye mgonjwa yule sina mshona hata 10 yule.
Wewe.
Wewe unaona namna walivyokuwa wanacheza kabisa bado hawajakaa sawa. Kwa hiyo wale Dodoma Jiji walitakiwa kwanza daktari athibitishe wamekaa sawa ili waingie uwanjani.
Daktari thibitisha labda.
Amethibitisha wapi? Bado wale wana wengi la ajali. Dodoma Jiji wamepata ajali ile ilikuwa mbaya sana. Wamekwenda hospitali, wamefanyiwa matibabu, bado mchezaji hajakaa sawa, anaingia uwanjani. Kwa hiyo yule amechezea chuma 6, mimi ningemtia hata 10 yule.
Unataka kusema wachezaji labda walikurupushwa kutoka vitandani, vitanda vya wagonjwa?
Hapana, sina maana wamekurupushwa kutoka kwenye vitanda. Mimi ninachojua wale walipata ajali, mchezo ukaahirishwa. Kwa hiyo tangu wamepata ajali hawajakaa sawa, wameingia uwanjani. Kwa hiyo wale wa kupiga kile kipigo ni halali yao, kwa sababu si bado ni wagonjwa, hawajakaa sawa wale.
Ni halali yao kwa sababu na magoli yenyewe pia kupo yanaeleweka.
Bado hawajakaa sawa. Leo neno kwamba hawajakaa sawa Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wamekuja mchezoni wameinukia vitandani, bado hawajakaa sawa. Dodoma Jiji alimsimamisha Simba, mechi ikawa ngumu ya utata, goli 1. Dodoma Jiji ndio ile pale. Wale wachezaji wengine hujaona hawajacheza pale. Kuna wachezaji wengi hawajacheza, umewaona, Onyango umemuona.
Umeona?
Bado ana majeraha yake. Wachezaji wengi first 11 hawajacheza. Wale waliocheza ni wale ambao wengine hata walikuwa hawapo hata kwenye basi ile iliyopata ajali. Ndio nakwambia mimi hizo.
Za ndani hizo.
Watafanya nini sasa na timu yao wagonjwa? Kwa hiyo wameingia na wale ambao hawafai, wengine wagonjwa majeruhi, wamechezea chuma 6. Wewe Dodoma Jiji unayemjua wewe Kibu angefunga goli wale.
Sio kama
Wao wamecheza na wagonjwa ndio maana wamepata mpaka Kibu amekuja kufunga goli.
Kibu kanyumbua watu pale.
Kibu mpaka anakuja kufunga goli ndugu yangu.
Kawatungua.
Kibu nilikwambia mimi hatakuja kufunga goli, leo hii anakuja kufunga goli Kibu. Ina maana wale wachezaji waliocheza na Simba jana Dodoma Jiji, tunachojua sisi bado timu yao ni wagonjwa. Hawajapata recovery ya kutosha kuja kucheza. Ndio maana mchezo ulisogezwa mbele kwa sababu ya ajali yao. Kwa hiyo wamekuja tu, ndio maana unaona wamewashona hivyo mpaka Kibu amepata nafasi ya kufunga. Kibu alikuwa kufunga leo. Kibu alikuwa anatakiwa afunge mwisho mwisho wa ligi, mechi ya mwisho huko ndo afunge goli zake 2. Amalize hivyo msimu, au alikuwa anatakiwa afunge hata goli 1. Kama ulivyokwisha ule msimu Kibu amemaliza na goli 1. Ndio itakiwa na aibuke na goli 1 hilo hilo.
Sio kama jana Dodoma waliingia kwenye mfumo wa ubaya ubwela.
Hawana mfumo wowote wa kumuingiza mtu. Wale waliocheza nao wa ligi daraja la kwanza kwani hawajawapiga goli 6? Wewe mara mwisho lini kumuona Simba ameshinda goli zile pale? Mara mwisho lini?
Kitambo tangu
Hajawahi kushinda goli 6. Ndio maana tofauti na jana amekutana na watu ambao bado wana majeruhi, bado wana majeraha ya ajali, ndio amewashona goli zile pale.
tamba kwa na goli zao.
Watambe afu wanakwambia eti vitu vya kuchekesha kweli jamani, safilahi ladhimu. Wanakwambia hizi goli 6, hizi goli 6 zilikuwa za Yanga, hizi goli 6 zilikuwa za Yanga. Kumbe mna timu nzuri, kwa nini msije uwanjani?
Hapo wanasema eti nyinyi ndio mlokimbia timu sio wao.
Mna timu nzuri, mmemfunga mtu ambaye ametoka kitandani na ajali yake, mmemfunga goli 6. Aya, kwa nini hamjaja uwanjani? Kumbe timu mnayo ujeuri tu. Kwa nini hamjaja uwanjani? Kilichofanya msije uwanjani nini? Kama mna timu, mnaona mna timu ya kushinda nao. Na mnaona hizo goli 6 zilikuwa za kwetu sisi Yanga. Kwa nini hamjaja uwanjani? Wachoyo wa fadhila nyinyi. Kwa nini msije uwanjani?
Mliwazuia.
Nani angaziwa?
Mliwazuia.
Sisi tuliwazuia kuja uwanjani. Wale wamejivunja. Unajua maana kujivunja? Ushawahi kuona mchezaji kuna kuelekea kwenye mechi, mchezaji anajivunja, yani anajifanya yeye kwamba anaumwa, hataki kucheza ile mechi. Ndio wao walijivunja. Mjadala ushaisha huo. Tayari bodi ya ligi wamechunguza wakaona kwamba mtuhumiwa namba 1 ni Simba basi. Wewe ukuona?
Barua ya bodi ya ligi ulisoma? Inasema mtu pekee ambaye alitakiwa kutekeleza sheria na kanuni ilikuwa ni Simba, kwa sababu alitakiwa atoe taarifa. Wewe unataka uendeende uwanjani kama mwizi bwana? Nchi naishi kwa utaratibu. Pale kuna meneja wa uwanja anapaswa apewe taarifa yake. Halafu watu wanakuja nalalamika, mabouncer wanatafuta kichaka cha kujificha. Bouncer wa Yanga, bouncer wa Yanga anacheza namba ngapi? Bouncer wa Yanga mwenyewe alikuwa nje ya geti. Geti lile unaloliona wewe nje ya geti. Fungua nazo meneja mfukoni, bouncer yuko nje kule. Hawe bouncer kakuzuia nini? Meneja wa uwanja angesema fungueni geti, angefungua lile geti meneja wa uwanja, Simba ingieni, msingeingia nyinyi. Mtu mnashindwa. Yule ni mtu wa serikali. Meneja wa uwanja ni meneja wa uwanja wa serikali, yule ni mtu wa serikali. Yupo pale kwa ajili ya serikali, na serikali inatakiwa iheshimiwe, ufuate taratibu. Serikali ya mama hii. Fuata taratibu na sheria. Sio unaingia ingia kama chooni tu, mnataka mwende mwende tu kama chooni hapa. Wewe unafikiri Benjamin Mkapa chooni pale? Na mimi nikwambie kitu kimoja, nakawaambie kabisa hii taarifa. Ndio maana Tanzania sisi uwanja wetu nataka kufungiwa na Kafu. Kwa nini? Kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa ule uwanja una nyasi safi, rutuba iko vizuri. Hivi kweli wewe unapeleka mbuzi kweli pale uwanjani, tutakosa kufungiwa sisi uwanja wetu ule?
Mtu akafanya nini hivi ilikuwa hiyo?
Mimi nakwambia, na moja kati ya viumbe ambao hawajifichi nikwambie ni mbuzi. Mbuzi popote anakuaibisha ujue. Hao wameaibishwa na mbuzi. Mbuzi yupo kwenye basi akavunja ukimya. Vipi tena huko jamani, kuna nini?
Alikuwa anamaanisha nini?
Mtu kuchungulia hiyo mbuzi. Kashikilia kibabu, babu nini hiyo? Na wewe unaenda wapi babu? Anamwambia wewe angalia mgongoni huko. Jezi namba 34. Wewe nani? Mimi Mpanzu. Kibabu hicho, ndevu iko hapa kama tongwa. Ndevu kama Usama iko hapa, anakuambia yeye Mpanzu. Na mbuzi hiyo inakwenda malisho.
Malisho ndo kula nini tena?
Peleka mbuzi pale.
Nyasi za kwa Mkapa.
Sasa tutashindwa kufungia kweli uwanja wetu kama mnapeleka na mbuzi pale? Mbuzi kondoo mnazipeleka pale. Mzee Aden Rage anakuambia pale kuna mapaka pale yapo mengi. Kuna paka, kuna vyura viko pale vimewekwa vingi na mashimo mashimo wameweka Simba.
Uwanja kufungiwa ni kwa sababu ya Simba kwenda na mbuzi pale.
Ndio Simba wanaenda na mbuzi pale, mbuzi wanafanya nini uwanjani? Hao ndio wanasababisha sisi tufungiwe kwa sababu wamepeleka mbuzi pale. Unapelekaje mbuzi pale uwanjani? Kafu taarifa wameipata kwamba bwana kuna timu inapeleka mbuzi, mbuzi inaenda kufanya nini pale?
Wafanye mazoezi.
Hapo Msigwa anaomba, jamani Kafu, njoni muangalie bwana yule mbuzi ya kuingia ndani. Kafu njoni mfanye uchunguzi. Wakija Kafu wanachunguza pale, uwanja wetu uko sawa. Safi sana meneja, big up. Huyu meneja unajua atakiwa apandishwe cheo huyu. Hey, kwa sababu namna nikwambie kitu kimoja, ukiwa wewe ni baba mwenye nyumba, una nyumba yako ina geti safi.
Atapandishwa.
Wewe unachotakiwa kukifanya, mlinzi wako wewe hataki kumruhusu mtu yoyote kuingia ndani bila taarifa. Sio, umeelewa? Sasa wewe hujatoa taarifa, unataka mlinzi akuruhusu ingie ndani pale chooni pale? Eh? Ile ni sehemu ya heshima. Sehemu ya choo pale. Kama choo apelekee Azam. Sio nataka choo yao. Hey.
Sasa Kizinga.